Lenga namna ya kuyatibu, lakini vile vile namna ya upatikanaji wake wa dawa na nini cha kufanya baada ya kupata maelezo kutoka kwa Sheikh Othman Michael. Leo tutazungumzia maradhi ya aina tatu likiwemo maradhi ya moyo, bawasiri, vidonda vya tumbo. Lakini kwa kuanza moja kwa moja katika kuzungumza nawe hapo utakuwa nami niite Ali bin Kondo, na karibu yangu hapa si mwingine atakayetupa somo letu la leo ni Sheikh Othman Michael, tukuzungumzia kuhusiana na vidonda vya tumbo. Labda Sheikh, kabla ya kuanza kuzungumza, ungewasalimu wa mtazamaji na baada ya hapo tungeingia katika kile ambacho tumekusudia kuzungumza kwa siku ya leo. Niseme karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru kwa ukaribisho wako. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, na mimi nimeitikia.
Naam, baada ya maamkizi hayo mema na yenye thawabu ndani yake, kama nilivyojuza awali, tutazungumzia vidonda vya tumbo, lakini kikubwa tutatazama kwa upande wa maana, dalili, chanzo na bila ya kusahau nukta kubwa kabisa ya msingi ambayo ni ya swala zima la dawa au tiba. Na nikianza basi, Sheikh Othman Michael, kikubwa kwanza kila mtu anatakiwa afahamu au anatakiwa kujua nini ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Naam.
Nishukuru sana kwa swali lako zuri, lakini kabla ya swali hili kulijibu, kwa sababu swali hili jibu lake lina vipengele 9 au zaidi ya 9. Ni wajibu jamii kufahamu madaktari ni wengi duniani kote na wanatibu na kadhalika. Lakini kwa nini nasi kama mashekhe, maustadhi, maulama, kwa nini tunazungumzia jambo hili? Lengo la kuzungumza kwanza, jamii ipate kufahamu Uislamu siku zote una mbawa mbili kama ndege. Ndege akiwa na mbawa mbili hata we mtu mzima kumpata, labda upate manati na uwe na shabaha.
Naam.
Lakini ndege akiwa na ubawa mmoja hawezi kuruka, hata watoto watamchezea. Uislamu ubawa wake wa mwanzo ni taalimu. Kwa kweli Uislamu umehimiza sana watu kusoma, mpaka mambo yanayolazimu kufanya hijra. Kikaa katika mji kama hakuna mwalimu, basi nitakikana sana uhame. Lakini pia ukasisitiza afya, yani mwalimu na daktari kilahuma, wawili hawa ni watu muhimu sana. Vivyo hivyo Uislamu ukasema ukiishi mji kama hakuna daktari basi hama, na ukaongeza kama utamkosea mwalimu adabu, vumilia ujinga uliokuwa nao, na kama utamkosea daktari adabu, vumilia maradhi uliokuwa nao. Kwa hiyo haya mambo tunazungumza ni sehemu ya dini, tena tunazungumza kwa mdomo mpana, na hapa hatuyafanyi kama madaktari tu, la, tunayazungumzia haya kwa mujibu wa Uislamu. Kwa hiyo Uislamu tuna introduce katika mambo mengi sana, ili kwanza watu walifahamu.
Naam.
Na kuna baadhi ya watu wana matatizo sana. Yule bwana anazungumzia tiba, kumbe ni mganga. Sasa siwe mganga awe nani? Au utasema mwana wa chuoni gani amepita kipindi hicho hakuwa ni mganga? Kina Ibn Sina, Batatis, kuna vitabu vimetungwa, kitabu Rahma na vitabu vingi kuhusiana na masala ya tiba. Kwa hiyo pia Uislamu kama unavyoweza kusuluhisha, lakini pia kama vile Uislamu unavyoweza kutoa manufaa kielimu, lakini pia Uislamu una mizizi ambayo imeelekezwa. Kwa hiyo kama tunavyosema kuna dua mathurati wa ghaira mathurati. Kuna dua ambazo moja kwa moja tumezipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama zimeandikwa, na kuna dua ambazo ni za sisi wenyewe hazikatazwi. Lakini pia sambamba na hivyo pia kuna adawau au adwiya maathurati wa ghair. Kuna zile dawa au tiba za moja kwa moja ambazo tumezipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na dawa zingine hatukuzipokea kwa Mtume, kila nchi na mizizi yake.
Kutokamana na hali ilivyo, basi nasi vile vile asilimia kubwa tunatembea na hizi alizozielekeza Mtume. Lakini pia vile vile kwa sababu Uislamu tabia yake kitu chenye manufaa haukiachi, hata zile ambazo zipo nchini mwetu, nchini India, nchini China, nchini wapi. Midam tumesikia kuna mti mzuri, wala huambiwi ni jambo la bidaa katika dawa, na kama ni bidaa basi itakuwa bidaa njema, kwamba bwana yule kanipa dawa nzuri ya vidonda vyetu imepona, lakini si ya kisuna. Si lazima iwe ya kisuna katika kutafuta uzima. Kwanza ili jamii ilielewe. Ama upande wa pili, shekhe, ukisema vidonda vya tumbo, Kiarabu tunaita majina mengi hapo, sawa, amradhu batniya, lugha ya kitabu ya kidaktari, lakini kwa kizungu wanaita ulcers, na hizi zinagawanyika sana. Kwa Kiswahili tuseme vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vina dalili zake, lakini viko aina tatu vidonda vya tumbo. Miongoni mwa dalili ya vidonda vya tumbo, kuna dalili watu wengi hawaijui, na hii dalili ishike. Ukiwa nayo hii dalili, basi wewe una vidonda vya tumbo, na ikiwepo hiyo dalili vinaweza vikaleta saratani. Kameramani haonekani hapo, lakini hiyo sehemu alokaa juzi, kuna mtu mmoja amepatwa na ulcers. Wallahi billahi alaikum, au acha nimalize viapo vyote, kwa sababu nikiwa mwongo ni kufunga siku tatu. Wallahi wa billahi wa tallah, amepatwa na athari ya vidonda vya tumbo hivyo mpaka akapata kensa. Na baada ya kupata kensa hii, baada ya kuvuma ile dawa yetu ya aljuruhia, dawa ya kensa, naye akajatumia, hivi sasa amepona kabisa ile sehemu, lakini yakini yake kasema aje kuongeza. Lakini asili yake ni ulcers ambayo watu hawajui. Ulcers hii ikoje? Ulcers hii bwana, chest, kifua kinatokwa na jasho kali, lakini kina maumivu utafikiri vidonda. Na dalili ya maumivu hayo, ukijibendi kidogo au ukibonyeza kinauma. Sasa watu kwa sababu hawajui, anatafuta maskini dawa za kifua, lakini upande wa pili papo hapo kinabana kifua, utafikiri hakuna hewa inayopita, mpaka kinaunganisha mgongoni, mpaka kunauma ile tunasema chembe. Maskini mtu hajui anaenda kupiga chembe, sababu chembe ni mfumo wa chuku, unamkuta anapata nafuu kidogo, lakini ni ulcers. Ulcers zinaanzia mpaka kooni, tena zikifura mpaka madonda kwenye ulimi. Na vidonda kwenye ulimi si vizuri, maanake hapo hapo sasa unasababisha nizalishe maneno. Pia kaja mzee mmoja juzi maskini amepata kensa ya ulimi. Vidonda vinaanzia mbali sana. Ukisikia vidonda vya tumbo yake kensa ya utumbo. Vidonda ni ugonjwa mbaya, ni mgonjwa hatari, kwa sababu vidonda vinasababisha kizunguzungu, watu wa Mombasa wanaita kisunzi, na mtu akazimia kwa muda mrefu kabisa. Kuna baadhi ya watu wanazimia, lakini watu hawajui anaumwa nini. Hiyo ni ulcers. Alikuja shemeji yangu hapa, amepimwa hospitali nyingi kweli kweli, labda ana moyo anaumwa, yani akichomwa hapa katika moyo mpaka mgongoni, mkono wote anahisi shalal, yani saktatu dima, kupooza, analia usiku mzima, ambiwa wewe una tatizo la moyo. Amepimwa vipimo vyote vya moyo, hamna. Basi mwisho aje kwa Sheikh Othman, pengine ana jini alikamate. Mimi nikaja nikamtizama, hana jini hana nini. Naambia una ulcers. Wewe una ulcers. Na ndio fadhila ya tabibu, kwa sababu daktari mpaka atumie vipimo kidogo ni njia njema nzuri, lakini tabibu ukimweleza tu basi ashajua shida yako ni nini. Sasa ulcers ile inatia mpaka nini ile hewa, gesi naenda mpaka huku maeneo ya moyo, mtu anahisi ana tatizo la moyo lakini hana hata moyo, akadungwa. Hiyo ni ulcers. Ulcers ina fujo kweli kweli. Nilimpa dawa ya ulcers kapona kabisa mzima, mpaka leo anafanya shughuli zake alhamdulillah. Akauliza, ayi tabibun raja'atuhu, ulienda wapi wewe? Kwa shekhe alikufanyia dua? Ambia alika. Maanake hata mimi nilimwambia tusibishane ya akhi, mimi nina vipimo vya kukujua wewe una mashetani, wewe huna. Ulcers tu ndio inakugaragaza, haiwezekani. Nikamwambia ndio hiyo, kama unabishana na mimi hebu kula biriani uone habari yake.
Alipokula biriani ya kulala hiyo gesi yake usiku, nikamwambia moyo gani unakuwa mzima wa afya. Kwa hiyo ulcers inaumiza kifua. Sasa mtu atafuta dawa za kifua, haponi, miaka 20 haponi kabisa. Alama nyingine inakuwa na kiungulia, kinaunguza kweli kweli, na kiungulia kinatesa ulali usingizi. Hii ni ulcers. Na kubana. Sasa mtu akibana kifua anahisi yeye ana tatizo la mashetani, na akifa anahisi kama anakufa, na unaondoka kweli. Kwa hiyo ulcers eneo lake kubwa, sehemu ya mwanzo ndio hii, na hapo lazima upate dawa haswa. Lazima upate dawa, nitaieleza baadaye hiyo dawa. Tena dawa hii inaponyeshaga punda. Wale wanyama punda si wanakuaga na kamba zinapasuka huko. Hiyo dawa inaponyesha vidonda hivyo vya punda. Kwa nini isiponyeshe vidonda vya binadamu? Lakini dawa nyingine ukimeza inapitiliza tu, lakini hii inakaba pale kwa kidonda. Hatari sana dawa hiyo. Kwa hiyo hizi zote ni fawaidi hizi, lazima tuzieleze hizi. Kwa hiyo jambo la mwanzo shekhe, dalili ya vidonda ambayo watu inapaswa ni hiyo. Na saa nyingine mtu kuhisi harufu mbaya ya kinywa. Mtu akiwa na harufu mbaya ya kupitiliza, baadhi ya watu watafuta dawa za meno, ile harufu inatoka tumboni, ulcers hiyo. Ulcers hiyo. Lakini pia vile vile kukereketwa vitu, kuhisi vidonda huku ndani ni ulcers. Sehemu ya pili ya ulcers, hali ya kuchoka, kukosa usingizi au kula vitu vyenye monocotyledon kama maharagwe, kama dagaa. Baada ya hapo tumbo likawa la uchungu linauma. Lakini dalili mbaya ambayo inaumiza sana ya ulcers, ukichelewa kula au ukitoka kulala, tumbo linakuwa baya, joto si joto, na hapa mtu anakuwa hana nguvu. Lakini bahati mbaya kwa mke na mume, hamu ya tendo la ndoa inapotea kwa asilimia zote na kuona mbali, hata nguvu ya kunusa. Tumbo ni mashine kubwa, tumbo liheshimiwe. Si unaona ukiumwa na kichwa unakunywa dawa inaenda tumboni, ukiwa na kidonda hapo kuna connection kubwa. Kwa hiyo tumbo linawaondosha watu mpaka mtu anapotelewa vile vile na maji. Upumuaji wa shida pia, lakini pia mgongo. Pia mgongo pamoja na kiuno au bega linaweza likauma sana kama nilivyosema awali, lakini hasa kesi za migongo. Sasa mtu amemkuta mgongo unamuuma, mara anaambiwa pingili sijui zimesagika wapi, unakuta ni ulcers. Kiuno mtu mpaka anyoki kisawasawa, lakini unakutana ni ulcers. Ashafanyiwa hijama wapi, inapoa muda ule ule, baadaye kinarudi. Hii yote ni ulcers. Kichefuchefu na kutapika damu, hii sasa inakuwa stage mbaya. Ikiongezeka zaidi, kutapika damu na kichefuchefu ya mara kwa mara au kuharisha damu. Ila mtu akianza kuharisha damu na kutapika damu, ambayo hii damu haharishi kwa sababu ya bawasiri, kwa sababu ya maradhi ya tumboni, huyu muda wote anaweza akatembea. Mara nyingi mimi nikiambiwa bwana fulani anaharisha damu, unakuta muda kadhaa tayari yule mtu akichelewesha anaondoka. Hapo vimefikia pabaya kabisa vidonda vya tumbo. Sawa eh? Kukosa hamu ya chakula na kupungua kilo kila kukicha. Yaani mgonjwa wa vidonda vikikithiri, kuna block, hana hamu. Akisikia hamu ya chakula, harufu tu, yeye basi tayari ashashiba. Hili pia ni tatizo vile vile. Lakini tumbo kujaa gesi pamoja na kuvimba, tumbo gumu kweli kweli, afu limejaa gesi ndi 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 muda wote, mtu hana raha. Pia hivi ni vidonda vya tumbo, sawa eh? Lakini kupata maumivu ya tumbo, sawa, yanayounguza, kuwa na tumbo baya kama vile ambavyo nimesema awali, lakini kuchoka pamoja na kubeua. Sasa hapa gesi ya ngiri au chango ni mtu anatokwa na hewa chafu, lakini gesi ya tumbo yani ulcers, anabeua, yani mtu hata mbele za watu ile mbwewe ile utafikiri kashiba, na hawezi kujicontrol, na akifanya vile kidogo kama anasikia nafuu. Yani alimradi ni mgonjwa unasumbua akili zetu.
Sasa hapo Shekhe, tumeweza kuona kwa upande wa dalili na vile vile aina. Tukija sasa kwa ujumla wake, chanzo kikubwa cha maradhi haya ni nini hasa?
Vizuri sana. Ugonjwa huu una vyanzo vingi sana, na vyanzo vyake nifanye 2 in 1, 1 kwa 2. Yani hivyo vyanzo vyake ukiviepuka ndo kinga.
Maana kabla ya kutoa dawa, kwanza kabisa tutaelezea kinga yake na ndio chanzo chake. Chanzo cha mwanzo Shekhe, uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Watu wanakimbilia mapafu tu, pia unaleta vidonda vya tumbo. Kwa hiyo vuta, lakini uelewe hiyo habari hiyo. Na wavutaji wa sigara wengi ni mashahidi, wameathirika sana na hayo madonda. Kwa hiyo kinga ya mwanzo, usivute sigara. Usivute sigara. Lakini jambo la pili, pombe. Kwa hiyo miongoni mwa kinga ya vidonda vya tumbo ni kuacha pombe, kwa sababu mtu anayetumia vitu vikali lazima alete ulcers, na pombe ni katika vitu vikali. Chanzo vile vile hasira na stress. Yaani jitahidi baadhi ya mambo kuyapuuza. Mtu mwenye hasira mara kwa mara anapata ulcers. Kwa ukitaka usipate ulcers, kwanza acha hasira. Wazungu hunena anger is rules, hasira ni hasara. Lakini mawazo, maisha ni magumu, life ni ngumu, lakini ndo kadari. Mtu anakuwa mutawasira la hazani, anahuzunika muda wote. Wanawazuoni wanasema tungekuwa tuna tabia ya kucheka, yani kutabasamu. Maana tabassum aqallu dhihk wa ahsanuha, maana ya kutabasamu ni uchache kabisa wa kucheka, na ndio kicheko kizuri. Na Mtume kwa sababu ni daktari akafanya ni ibada, atabassumu inda wajhi akhika sadaqa, kitabasamu umetoa sadaka. Na yeye Mtume mara zote kwa hali zote alikuwa mumbasitul wajhi mubtasimun, muda wote Mtume hata wa ghadhab unamkuta ni mkunjufu wa uso, mwingi wa kutabasamu. Ushahidi Mtume wakati Kaabu bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu walivyoteleza kwenda Tabuk, asema nilimsalimia Mtume akasema fatabassama tabassuman mudghab. Pamoja Mtume ana hasira, lakini alitoa smile, alitabasamu, lakini ile tabasamu la mwenye hasira zake, lakini alitabasamu bwana Mtume. Sasa wanawachuoni wasema kwanza sisi mtu akicheka kuna muscles 8 zinafanya kazi kwa wakati mmoja usoni. Na kama tungekuwa tuna tabia tu ile ya kucheka, hizi famasi nyingi hizi zingefungwa hizi. Lakini maradhi yamekuwa mengi pamoja na stresi. Kwa hiyo chanzo miongoni mwacho ni stress. Jambo la pili, kutokufanya mazoezi. Kutokufanya mazoezi pia. Kwa hiyo pia vile vile mtu akiwa anafanya mazoezi hawezi kupata ulcers. Kutokunywa maji mengi, maji ni uhai. La hayata biduni ma wajalna min kulli shay'in hayy. Kwa hiyo kinga ya ulcers pia kunywa maji mengi. Hata yule ambaye ana tumbo gumu akinywa yuona afadhali. Lakini miongoni mwa chanzo cha ulcers kukosa kulala mapema na kulala muda mchache. Binadamu itakiwa alale masaa 7, 8 mpaka 9 kwa afya yake. Wajalna naumakum subata. Watu wangekuwa hawalali wangekuwa na zurufu nyingi sana. Kwa hiyo pia vile vile watu walale mapema. Lakini chanzo kikubwa ni kutokula vyakula vya asili, kula vyakula vya gesi na madawa makali machungu yanaharibu gesi, yanaharibu figo pamoja na hiyo ulcers. Nafikiri hiyo ndio chanzo, Sheikh.
Labda nikirudi katika hivyo vyanzo, kuna vyanzo takribani viwili hapa nilikuwa naomba uchambuzi wake. Tukisema sigara tunahusisha na nicotine. Labda kwa mtu anayekunywa kahawa kwa wingi nayo inakuwaje? Hii sehemu ya kwanza. Lakini tukija katika nukta ya maji, tumesema uchache wa kunywa maji. Ni kiasi gani cha maji mtu anatakiwa anywe?
Tangulize cha mbele nyuma. Kwa kawaida anywe lita 5 kwa siku. Maji itakiwa mtu anywe mengi sana. Atafute sababu za kumnywesha maji. Pia umekaa tu hivi huwezi kuwa na hamu ya maji. Kijoyo ni kufanya mazoezi, damu ikichemka utakunywa maji. Lita 5 ni kiwango kizuri.
Kwa siku.
Yaumia 5 litra. Ama kuhusiana na sigara, kahawa yenyewe ni tiba, lakini iwe na kiwango, kwa sababu ikizidi pia inaleta athari vile vile. Kahawa pia mtu asikithirishe kupitiliza kitu chochote. Ukila bila ya mipaka kinageuka kuwa sumu. Sayyidatuna Aisha anasema bid'a ya kwanza ya Waislamu ni kula sana na kushiba.
So si tu kila tumbo tunaligawa sehemu kuu tatu, sehemu ya hewa, ya maji na ya chakula. Sasa wewe kahawa imekuwa kama chakula, unagawaje? Hapo itageuka kuwa sumu. Na sigara inayo faida, sigara inayo faida na faida mbili, nazo ni hasara. Kwanza, nyumba ya mvuta sigara haingii mwizi. Hilo unalijua? Haingii mwizi. Ataingiaje? Kwa sababu kila saa akinyemelea anaona anakoa. Sauti yale kifua kishaoza kile. Kwa hiyo anaona kumbe hajalala. Lakini jambo la pili, mvuta sigara hakaribiwi na mbwa. Sasa muda wote anatembea na bakora, hawezi kutembea hivi hivi. Mimi ni suna tu, sivuti sigara. Na sigara, Mungu kila kitu anasema inna Allah azizun hakim. Maana ya hakim li'annahu wadaa kulli shay'in fi mawazini. Hekima ya Mwenyezi Mungu kila kitu kukiweka sehemu yake. Angalia jicho Mungu kaliweka wapi? Hapa. Angeliweka chini ya nyayo za miguu, ingekuwa sasa hivi baadaye kutizama hii CD hii, basi watu wote wananyanyua miguu kwa makochi yao ili waone Sheikh Othman kazungumza nini. Angekuwa huu mdomo sasa hivi huko mgongoni huko, ingekuwa maiki zote hizi zingewekwa mgongoni. Tena hii moja sijapewa, sijui nivae. Haya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea tundu nyingi kabisa. Yariti angetaka na sigara tuvute, pengine angetuwekea tundu na sehemu ya kutoa moshi kabisa kama Land Rover, mambo yangekuwa mazuri kabisa. Lakini haijawekwa. Kwa hiyo ni hasara, ni hasara faida za sigara. Naam.
Nikushukuru sana kwa ufafanuzi huo. Tumeweza kuona kwamba vyanzo kinyume chake ndio inakuwa ni kinga au ndo kujiepusha na maradhi hayo.
Naam. Naam.
Sasa tuangazie tiba moja kwa moja, au kulikuwa na nukta unataka kuiongezea katika hayo uliyosema?
Ni vizuri sana. Nafikiri ya kuongezea nishamaliza, ila moja tu ambalo niwaeleze katika athari za ulcers au katika matatizo ya vidonda vya tumbo, na nitakaowaeleza katika hili watafaidika, ile inaitwa faida tantama, faida iliyokuwa timilifu kabisa. Watu wengi, kuna ugonjwa wa Kiswahili tunauita mgoro. Ugonjwa huu mbaya, au kwa Kiswahili kizuri tunauita kidonda cha ndani, lakini kitaalamu unaitwa hemorrhoid. Kwa Kiarabu unaitwa mashakir bawasir. Yaani ukisema bawasiri ni Kiarabu, lakini Kiarabu kizuri mashakir el bawasir. Haya ni maradhi ya hemorrhoid. Maradhi haya yana sababu nyingi, lakini sababu moja watu hawajajua. Maradhi haya yanaletwa na sababu ya pia mtu kuzaa, lakini maradhi haya yanaletwa na asili kama maradhi ya kurithi katika ukoo. Lakini ndio maana unakuta mtoto mchanga katokwa na bawasiri. Lakini maradhi haya, hiyo siri nyingine yanasababishwa na nini nitataja. Bawasiri ni kitu gani? Ni mtu akijisaidia haja kubwa hutoka choo chake na damu stage za mwanzo mwanzo, au hutoa damu nyingi utafikiri ni mtu kaingia katika period. Lakini pia sambamba na hivyo ina maumivu makali, mtu hawezi kukaa kabisa, tena anakaa upande. Lakini pia hayo mashakiri ya mgoro au bawasiri au kidonda cha ndani, kadri ikizidi kuwa too much, mtu akijisaidia inatoka ile hali ya nyama ya kule inatoka sana na hairudi mpaka arudishe kwa mikono yake. Mimi nishawahi kumshuhudilia mtoto, nilishtuka sana na niliona huruma. Huyu mtoto nimeletewa, amezaliwa kama na siku ya 4, kapelekwa kidogo mahospitalini, hebu ngoja tumpeleke kwa shekhe. Yule mtoto bawasiri imetoka kiasi cha mita 1 hivi. Ule utumbo wote umejikunja, yani mtoto yuko hapa subhanallah, anajisaidia kule. Kwa hiyo havalishwi hata nguo, inasikitisha sana. Sehemu ya kujisaidia ashiakum si matusi, mishipa yake ni laini sana. Kwa hiyo mtu akipata choo kigumu ile inakatika, na watu wengi huwa hawajali. Yaani ukipata choo kigumu mara 5 tayari wewe ushapata bawasiri. Tena mimi mara nyingine nasema bawasiri si maradhi, ni sababu yake ni choo kigumu. So mtu kila anaipata ni mtu mara nyingi amepata choo kigumu. Ukimuuliza tu vipi, Nilipata choo kigumu. Sasa ile athari yake na maumivu, unamkuta kila mgonjwa wa bawasiri anakonda sana. Kwa nini anakonda? Kwa sababu anaogopa kula ili asiende chooni. Maana kila akienda chooni habari yake nzito. Na ubaya wake, kama yule ndugu yetu wa Mombasa alokuja akachukua ile dawa ya juruhia ya kensa, kwa sababu kule kumeathirika sehemu ya kujisaidia, ikiwa too much inatengeneza saratani, kensa. Ikishakuwa kensa ndo unafungiwa ujisaidii kwa njia ile, unatobolewa. Sasa hayo ndo mashaka. Yule kilichoanza ilikuwa ni bawasiri. Sasa siri ninayokupa, ulcers ilivyokuwa na hatari, vidonda vya tumbo pia vinasababisha maradhi ya bawasiri. Unsuru akhaka, mnusuru ndugu yako Muislamu, kwa sababu almuslimu akhul muslim la yakhdhuruhu, Muislamu hawadhuriani. Almuslim manfaa hata yantafia aqwama, Muislamu popote watu wanufaike. Sasa vitu kama hivi tusivieleze, aeleze nani? Mpaka akikueleza mtu jina lake linaitwa John Peter, sasa ukashakaa kwenye viti vya wazungu ndo unaelewa. Lakini alokaa katika jamvi la Muhammadin Mustafa, kwa nini usimsikilize? Kwa hiyo taaluma hizi tena sisi tuna papasa papasa ulama waliopita, yaani tiba za mwanzo mimi nakuthibitishieni, na mkitaka ushahidi nitakupeni. Yaani tiba za mwanzo ambazo ni tahlilul baul au tahlilu dam, vipimo vya mkojo na vipimo vya damu vimeanzia Andalus Spain, chini ya kina ulama Ibn Sina Batatis ndo walianza mpaka hizi dawa kutengeza hivi dakakiri vidonge hivi kujaribiwa kima wangedere vilianzia kwa Waislamu. Vitabu vyetu vingi baada ya kutawala miaka 800 pale Andalus Spain, kulikuwa kuna vitabu vingi Wajerumani walikuja akabeba, lakini Waislamu ni watu wa tib. Wallahi nakumbuka zama za uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yupo Myahudi mmoja alitengeza hospitali yake pale Madina, mwaka mzima hakupata Muislamu hata mmoja. Waende kufanya nini? Wenyewe matajiri, wenyewe matabibu, mpaka nyewe Waislamu hamuumwi. Anasema si hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukishakula hatuli mpaka tukavimbiwa tuumwe na kitu gani? Na kila kitu chetu sisi ni tiba, kila kitu ni tiba. Sipendi kueleza somo hilo, lakini siku nyingine lichukueni. Tunaita KK, adabu za kula na kulala. Wallahi nilimfundisha mtu mmoja adabu ya kujisaidia kisuna. Maki watu too much Uislamu mpaka kila kitu. Yule bwana alikuja kunishukuru, ambia asante Sheikh. Nikamwambia asante za nini? Ambia mimi nilikuwa sipati choo Sheikh, lakini tokea unifundishe mikao ile ya kisunna, sasa hivi mimi mashallah sina mushkeli wowote. Yametajwa kwa Bulughul Marami, Mtume vipi tujisaidie. Naam. Vitu kama tusisonge huko. Kwa hiyo Sheikh, nafikiri umenielewa. Kwa hiyo kutokamana na hivyo pia athari ya ulcers inaleta hiyo hemorrhoid. Kwa hiyo unawakuta pia watu anatibu bawasiri haiponi. Unajua kwa nini haiponi? Kile chanzo cha kuleta ile bawasiri hajakiondosha. Siku mbili tatu ataona imekauka, lakini itazidi kudhurika kwa sababu bado mfumo wa choo kigumu na choo cha mafungu au kama karanga kinaendelea, bado kitamuathiri.
Nilikuwa na swali dogo katika hiyo nukta ya bawasiri.
Naam. Naam.
Kwa maelezo yako sasa tunapata kutakuwa na bawasiri za namna mbili, kwa maana za ndani na za nje, kwa jinsi nilizokufahamu.
Naam. Naam.
Sasa mpaka inatoka, kwa maana athari ilianzia ndani. Kwa hiyo kile kinachotoka ni athari iliyoanzia ndani.
Ndani.
Kwa hiyo akiona mtu mgoro umetoka, ajue kwamba athari haikuanzia nje, imeanzia ndani.
Haikuanzia nje. Naam.
Na chanzo ndo umesema inatokana na vidonda vya tumbo miongoni mwao.
Miongoni mwao vyanzo vingi, lakini miongoni mwao tuseme 99% ni ulcers ndio inasababisha.
Naam.
Na mimi mara nyingi mtu, shekhe bwana, nimesikia unatangaza dawa ile ya bawasiri, namuuliza mutlaq, vipi una vidonda vya tumbo? Navyo shekhe. Mbia wewe usipate dawa hiyo, upate na dawa ya ulcers.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa tukirudi kwa ujumla wake kwa maradhi haya mawili ya bawasiri na vidonda vya tumbo, kwenye upande wa tiba kutakuwa na uwiano mkubwa sasa.
Naam. Naam, bila shaka. Bila shaka.
Sasa tukitazama dawa inakuwaje na mnaita vipi?
Tuanze na hii dawa ya ulcers.
Naam.
Ulcers inashambulia utumbo mpana, utumbo mwembamba, Na inasababisha ile gesi kupatikana kule tumboni, kwa sababu ni kuta za utumbo zinababuka. Kwa hiyo kunatengeneza ni kweli madonda, tena madonda ya aina mbalimbali. Dawa ya ulcers yake tumetengeneza, kwanza tumechanganya na dawa nyingi ndani yake. Naomba nzitaje kwa ufupi kabisa. Kwanza tumetengenezea dawa ya inaitwa mremela. Mlemela kwa lugha fupi ni mwegea, ama safari hii watu wanielewe. Maki nikiichambua faida yake basi watu washasahau dawa ya vidonda vya tumbo na kimbilia nguvu za kiume. Ni kweli dawa tuliochanganya hiyo habari imo. Hii habari yeah. Haya, manake hata kila dawa nyingi silaumu. Na mimi sisemi kwamba maradhi ni mengi, si mengi, ila kila mtu anamzuka tu vile alivyopewa na Mwenyezi Mungu, haridhiki, ataka zaidi ya hivyo. Ataka zaidi ya hivyo. Tumewekea mmea huu wa mwegea. Kwa kweli mwegea huondosha gesi katika tumbo, lakini hunawirisha mwili kiafya, sawa eh? Lakini pia hutibu mpaka maradhi ya ukurutu. Kwa hiyo hii dawa yetu ya vidonda vya tumbo pia vile vile huwa mtu mwenye allergy na vipelepele pia tunampatia kwa sababu ya mwegea. Lakini kweli pia mwegea ulivyo tu una tabia ya kurefusha maumbile ya kina baba. Kwa hiyo pia vidonda vya tumbo vinanyima raha ya jambo hilo, kwa hiyo mtu akitumia ataimarika kwa mambo yote kabisa. Lakini hapa tunaongelea mwegea wa mzizi. Mwegea wa mzizi ina mambo mengi, mambo mengi. Lakini pia tukaichanganya dawa yetu hii na alkasusi, ambayo hii alkasusi kwanza inachangamsha mwili. Mtu wa vidonda vya tumbo huwa ana uchovu muda wote. Lakini pia huondosha mafuta yasiyohitajika mwilini, cholesterol. Lakini pia hukomaza mifupa mwilini. Lakini pia huongeza nguvu za kiume nayo, sawa. Lakini pia vile vile ni dawa ambayo ni nzuri sana alkasusi kwa ajili ya kukata gesi katika tumbo. Lakini tukaiwekea na hina ndani yake dawa yetu hii. Hina hutoa sumu kama ilivyokuwa tangawizi. Lakini pia husafisha figo na huondosha UTI na hutibu sana ulcers. Lakini hii hina pia inacheza sana na mishipa iliyokatika sehemu ya bawasiri. Naam. Lakini pia uvimbe katika sehemu ya kizazi, fibroid, inaondosha pia vile vile, na maradhi ya ukoma, maradhi ya ukoma yapo, baras, sawa, na mabalanga yote, na sukari, sawa, na hata lile tatizo la kukojoa mara kwa mara, hina inaondosha. Hata ile pumu ya watoto, na hulainisha ngozi. Ngozi itakiwa iwe laini pia vile vile, hina imewekwa ndani. Kwa hiyo ina faida nyingi sana dawa hii. Ina faida nyingi sana ndani yake dawa yetu hii. Lakini ndani yake tuliweka mdalasini, ambao mdalasini unaondosha uchovu wa viungo na kukata gesi ndani yake. Nafikiri nikiamua kuzichambua leo hizi dawa, nafikiri kama zitatuchosha sana. Lakini alhasiri katika kituo chetu tumetengeneza dawa hizi ambayo ni ulcers. Hii dawa tumeisemea mara kadhaa, na kwa kweli juzi imepata nyingine, mpaka hivi sasa bado tunafanya isaiati nani mkali, ile iliyotangulia au hii. Lakini hii ni dawa ambayo ni nzuri, ambayo inaitwa Amradh Batnia. Nyingine juzi iliyokuja inaitwa Majmua Albutun. Basi pia vile vile hizi dawa hizi, hii ni ya ulcers, lakini hii ni ya bawasir, nayo ina mimea mingi kabisa. Ama hii hapa ni ya kupaka kule. Kuna baadhi ya dawa ukizipaka zinazama mpaka ndani, zinakuwa hatari, watu wanaziona kama zinafanya haraka. Lakini hii dawa imewekwa ndani yake ananaa, tulizieleza katika darasa zilizopita, watu wanaofuatilia wataona tu. Kwa hiyo dozi kamili ya ulcers ni hii pamoja na bawasiri. Lakini kama mtu hakupata bawasiri, basi anatumia hii ulcers. Lakini kama mtu amepatwa na ile bawasiri kwa sababu ya kujifungua au ukoo wao na maradhi hayo, basi anatumia hii dawa hii tu, itakuwa inamtosheleza. Lakini pia hii ni dawa mtu anashauriwa kuichukua, ni kinga ya maradhi mbalimbali, hata kama haumwi, hii dawa anatumia mtu. Ni dawa nzuri sana hii. Naam.